Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka katika channel yetu ya Bomba TV, hakikisha una subscribe, pia unabonyeza hiyo kengele kwa kuturn on notification ili kupata kila habari ambayo utakuwekea hapa mjini YouTube. Kaa karibu na sisi, asante.
P2 au kama vile kitaalamu emergency contraceptive ni dawa ya kuzuia mimba inayotumika katika hali ya dharura. Sasa hali ya dharura ambayo inaweza ikaforce au ikafanya mwanamke atumie P2 ni kama vile kwa mfano mwanamke amejisahau akafanya sex kwenye siku za hatari alafu yuko tayari kupata mimba, au kwa mfano mwanamke amefanya sex na mtu wake alafu ikatokea wakati anafanya sex kondomu ikapasuka. Sasa katika hali ya dharura kama hii, kama mwanamke hahitaji kupata mimba, anaweza akatumia P2 ili kuzuia kupata mimba. Sasa P2 inatakiwa itumike ndani ya masaa 72 tangu mwanamke afanye sex ili iweze kufanya kazi yake. Na kazi yake hapa maana yake ni kuzuia mimba kwa mwanamke ambaye hahitaji kupata mimba katika kipindi hicho. Au kwa maneno mengine, yasipite masaa 72 tangu mwanamke akutane na mwanaume au mwanamke afanye sex bila kinga mpaka anakuja kutumia P2. Bila asipozingatia hichi kitu, akitumia baada ya masaa 72, ile P2 inakuwa haina uwezo wa kufanya kazi. Hasa ukipiga mahesabu vizuri hapo, masaa 72 ni sawasawa na kama siku 3. Na mwanamke hesabu vizuri kuanzia yale masaa ambayo anakutana na mwanaume wake, ndani ya masaa 72 aweze kutumia ile P2 iweze kufanya kazi yake ya kuzuia mimba. Sasa sio lazima mwanamke asubiri mpaka masaa 72 yapite au masaa 72 yafike. Mwanamke anaweza akatumia mapema iwezekanavyo ndani ya masaa 72 iweze kufanya kazi vizuri. Kwa ukweli au kisayansi, P2 inafanya kazi vizuri zaidi pale inapotumika mapema zaidi. Maana kama mwanamke anaweza akapata hii P2 ndani ya lisali moja, ndani ya masaa mawili, ndani ya masaa 3 na masaa 24 bila hata kusubiri kabla masaa 72 hajafika, anaweza akapata yale matokeo mazuri kwa hii P2. Sasa kama nilivyosema hapa, P2 ni dawa inatumika katika hali ya dharura, yani emergency, na haitakiwi kutumika mara kwa mara. Kwa sababu inapotumika mara kwa mara, P2 inaweza kumsababishia matatizo au madhara makubwa mwanamke. Sasa kwenye hili somo sitaongelea hichi kitu sana, lakini kuna somo lingine nitawaandalia ambalo linaelezea madhara mbalimbali ambayo mwanamke anapata anapotumia P2 mara kwa mara. Asante sana kwa kunisikiliza, natumaini tumeelewa vizuri. Lakini kama una swali, maoni au comment yoyote, usisite kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo chini.